Nipo UK now, KB Kaniki Brown reporter, popote pale ulipo. Hii habari inawahusu mashabiki wa Liverpool. Sasa mashabiki wa Liverpool wamepata taharuki baada ya Fabrizio kuweza kuposti posti inamuonyesha kwamba kocha wao Klopp ataachana na klabu hiyo. Sasa alichokisema kwenye press conference mapema siku ya leo, Klopp amesema kwamba "I will never sign for another English club ever." Lakini pia "No other English club ever, even if I have nothing to eat, it will not happen," he say in press conference. Sasa kwa lugha ya Kiswahili, maana nilikuwa niko kwenye lugha ya UK huko, anasema kwamba hata saini tena na klabu yoyote ya kutokea huko Uingereza, lakini pia hakuna klabu yoyote ambayo anaweza kwenda mpaka sasa hivi, hata kama hana chochote cha kula, yani hana sehemu popote pa kula, hataweza kusaini na haitaweza kutokea tena, alisema kwenye mazungumzo ya waandishi wa habari, na kumalizia kwamba amesema "Will not sign for any other club in general or any nation team for the next year, I can promise that." Na akasema kwamba hataweza kusaini kwenye klabu yoyote ambayo hipo, lakini hata kwenye taifa lolote kwa mwaka ujao, na ameahidi kutokufanya hivyo. Mimi naitwa Wadho Kaniki, tusubiri tuone, licha ya mashabiki kwenye comment kusema kwamba Klopp huenda akajiunga na Barcelona, wana Catalunya kutokea kule Uhispania. Sasa tusubiri basi tuone kwamba ni ukweli au ni mieusho fulani, maana kila mmoja nikimwona pa, kuna mmoja anasema kwamba anaitwa Abbas kutokea kule Uingereza, alisema he will be back with Liverpool in a few year. Lakini pia kuna mtu mmoja akasema kwamba someone treating the man life. Lakini pia kuna mmoja amesema kwamba welcome Barcelona. Kwa hiyo licha ya comment nyingi ambazo zinaonyesha kwamba huenda akarejea kule Bundesliga, lakini comment nyingine zinasema kwamba anakwenda Barcelona. Ripoti hizo zinatokea huko UK. Tusubiri tuone.
No club, no country for the next year. No other English club ever. I can promise that, even if I have nothing to eat, that will not happen. So, and that will not happen as well, by the way. So, thanks to Liverpool.